We. Ni siku nyingine tena ambapo narejea rejea tena live, na sasa hivi tuko kipindi kingine, kipindi kipya kabisa kingine ambayo inajulikana kama UnganiSHOW. UnganiSHOW ni burudani ya wapendanao, wale wapenzi, ikiwa labda ungependa kurusha mistari ili uweze kupatana na mtu, muweze kuwasiliana, muweze kuongea, muweze kujuana na mambo kama hayo, tunaingia kwenye UnganiSHOW. Na mashabiki wa UnganiSHOW wanajua kwamba ikifika tu saa 2 na dakika kama 2:05 hivi, wale ambao wangependa kuunganishwa wanajitokeza jitokeza, tunaweka pale, alafu mmoja anarusha mistari, mwingine anarusha na mambo kama. Lakini wanaume siku hizi na wanadada wana complain kwamba wanasema hamna mistari jamani. Ai, wanadada wanalalamika sana. Jana nilikuwa nasoma comments za ile UnganiSHOW last time. Ayayayayaya. Wanadada wana complain, wanasema wanaume wa Kenya hakuna mistari, hakuna mistari hata kidogo. Unapatia nafasi, anaanza kuuliza habari ya ng'ombe, habari ya mbuzi, ulienda wapi, sijui nini na mambo kama hayo. Imefanya mpaka wanaogopa. Wengine wanasema those men are useless. Kwa hivyo wanaume wa Kenya mnaambiwa style up, style up tafadhali, mahali popote ulipo. Ukiwa msichana uweze kumrushia mistari jamani, unaanza mara moja. Unaanza mara moja, si kubabaika babaika na mambo kama hayo. Kwa hivyo sasa hivi leo nataka unganisho, tuweze kuunganisha tu kama wawili, watano, watatu, watano, wanne, watano hivi, ili wanadada wafurahi, kwa sababu wanadada wana complain sana. Wana complain Gidi hao ni wanaume aina gani jamani, hawana mistari. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwanadada na ungependa kuunganishwa, ningependa tafadhali uweke comment yako hapo ili nikupatie link. Nikisha kupatia link nitakuwa na kuweka hapa, alafu wanaume wanaingia ndani, wanaume wanaingia ndani, wanarusha mistari. Na leo sitaki mchezo. Nikiona umeshindwa kurusha mistari, pap, unang'olewa, tunapatia mwingine nafasi. Ama vipi? Na naona watu wengi tayari wameingia hapa. Kuna huyu anaitwa Luke anasema, Gidi, mimi nina mistari. Mimi nina mistari, niwekee hapo uone. Kwa hivyo naweka link, wacha niweke link kwanza, wacha niweke link ya kupiga video call, alafu wanaume mpige baadaye. Tafadhali kumbuka hii link nikiweka ni wanadada peke yake. Na kama nimewahi kuunganisha, wewe ni mwanadada, usirudi tena, tupatie wengine nafasi. Kuna wale anakuja tu kila siku kila siku kila siku na tayari tulishawaunganisha. Tafadhali tunataka wengine, tunataka wapya, wanadada wapya. Na tafadhali wanadada msiogope, msiogope. Ukisha click to your link itakuuliza display name, unaweka display name, alafu itakuja hapa kwangu, alafu nitakuwa na kuweka, alafu wengine wana kuna jamaa anaweka comment hapa analalamika nini? Ngoja nisome hii comment yake. Huyu jamaa analalamika bana, anasema nini? Oh. Haya, wacha niweke link. Kwa hivyo wanadada tafadhali ingieni, these are for ladies, tafadhali. Nikiona mwanamume ameingia hapa na hatujapata mwanadada, mimi nitakutoa. Kwa hivyo wale wanaingia kwa studio nimesema ni wanadada peke yao. Kwa hivyo ikiwa wewe ni dem, tafadhali ingia online. Asenath Akelo, nakuona hapo unacheka, unasema haki Gidi. Mbona unacheka? Ingia hapa kama unataka kuunganishwa ili tuone vile tunaunganisha leo. Kwa hivyo nimeweka link hapo kwa comment. Ukiweka hapo kwa comment, ukiangalia hapo comment utaona link. Hiyo link hebu click mara moja. Ukisha click utaweza ku video call. Nimeweka mbili, kuna nyingine nimeongeza tena. Kwa nini? Okay, nimeiona. Haya, tayari nimeweka link hapo. Kwa hivyo ikiwa ni mwanadada, tafadhali kumbuka ni wanadada peke yao ndio nataka kwanza, alafu wanaume baadaye. Kwa hivyo ikiwa ni mwanadada na ungependa hawa wanaume wakurushie mistari, click your link, nimeweka kwa comment, utaona Gidi Gidi nimeweka link hapo, itakuuliza uweke naona I hope ni mwanadada. Naona wacha nione. We Festus, wewe ni mwanadada?
Mwanaume.
We mwanaume unatafuta nini saa hizi? Na tumesema tunaanza na wanadada. Wewe
Sawa, nitoe.
umekuja kufanya nini hapa jamani?
Hebu ondoka jamani. We, you are not a lady bwana, ondoka. Hao wanaume jamani wa Kenya wako na kimbelembele, na nimesema ni wanadada peke yake waingie. Haya, wacha nione huyu mwingine. Haya, huyu amejifunika na ile kitambaa ya corona. Huyu ni nani?
Yes, Gidi.
Wewe ni mwanaume au wewe ni mwanadada?
Amina mwanaume Gidi.
Toka! Kama wewe ni mwanamume toka bwana, tunangojea wanadada jamani. Mbona una haraka? Tunataka hao wanaume jamani. Hebu ona vile amejaza hapa. Wewe Pasaka. Haya, wacha niondoe huyu.
Haya, wacha niondoe huyu
Huyo ameingia na video sasa na ametuwekea kelele hapa.
huyo.
Huyo mwingine ni nani? We, umetuwekea curtain. Huyu naye ametuwekea curtain. Huyu pia wacha nimuondoe.
Yusuf. Byolabe.
Haya, mimi nangojea mwanadada aingie hapa. Huyu ni nani? Hey, Sister Kolo, si sasa mbona hatukuoni sura?
Poa sana.
Hatukuoni sura huko kwa giza.
Hello.
Halo, hatukuoni. Umeficha sura.
Hello.
Nasikia sauti yako lakini mimi sikuoni, hakuna mtu anakuona jamani.
Hapana, inaonekana.
Hii ni giza tu umetuwekea. Hatukuoni hata kidogo, itabidi uondoke.
Hello.
Hatukuoni, sauti nao nasikia lakini hatukuoni. Lazima tukuone jamani. Hatuwezi unganisha mtu ambaye tumuone, lazima tukuone. Hata huyu anaitwa nani huyu? Sasa hata masimu zinalia hapa na sijui hata ziko wapi. Mimi nataka mwanadada, si wanaume. Nataka wanadada. Simu inalia hapa na sijui iko wapi.
Sailo, naitwa Sailo.
We Sailo, ondoka, natafuta mwanadada kwanza. Hatuwezi patanisha mwanaume, hatuwezi unganisha mwanaume kabla tupate mwanadada, sawa? Kwa hivyo ondoka, hata najua unaitwa Sailo. Huyu nani tena? We, huyu ni nani? Vipi?
Poa poa sana Gidi.
Si nimesema wanadada ndio wapige hiyo line. Wewe unafanya nini hapa jana? Haya, nimeona mwanadada moja hapa. Ameondoka ama amefanya? Ai. Nilikuwa nimeona mwanadada moja hapa lakini ni kama huyu nani? Huyu ni mwanaume. Oh, jina anaitwa Vini James Wanjiru. Okay, huyo ni mwanaume. Haya, wanaume, we Afro.
Yes.
Sasa unataka uunganishwe na nani na umejaza line wanawake hawezi ingia. Unataka uunganishwe na nani jamani Afro? Amejiondoa. Wacha niangalie hapa kwa comments kama naweza pata mwanadada, kwa sababu wanaume hawasikii. Unaweka na ukiweka hapa upatie mwanadada aongee nao, hata sauti inapotea, lakini wamejaza line, wamezuia wanadada kuingia hapa. Nataka warembo, ikiwa ni mrembo na ungependa kuunganishwa, tafadhali kuja kwa line ili niweze kupatia nafasi. Nimeweka link, kuna link hapo kwa comment, una click your link na mara moja utakuwa unaingia hapa. Lakini wanaume ambao wanaingia hapa kabla wanadada, mimi nawaondoa wote, na by the way, huenda nikakufungia kwa siku kama 2-3 hivi, utarudi baadaye. Kwa hivyo jichunge sana. Lakini naona Christine ameingia. Christine, habari gani? Christine,
Salama sana Gidi, habari ya saizi?
mimi niko salama sana. Uko pande gani? Unanipata kweli Christine?
Mi niko mzima, mi niko maeneo ya Saudia.
Ah, wewe uko Saudia, uko Kenya. Unajua wanaume wanalalamika kwamba wanataka wanadada ambao wako Kenya.
Hello.
Hello, unanipata? Haujaweka, ungeweka headphone ungenipata. Unanipata kweli?
Hello.
Hey, unanipata kweli? Haya, kuna shida ya link hapo, kuna shida ya link hapo na sikupati vizuri mwanadada. Ikiwa ni mwanadada na ungependa kuunganishwa, tafadhali nimeweka link kwa comment.
Enda hapo kwa comment, click your link na mara moja nitakuweka hewani ili tuweze kuzungumza. Ukiweka giza hatutaweza kuendelea, itabidi na kuondoa mara moja, urudi baadaye. Nataka wale ambao wanaweka sura zao. Ukificha sura yako mambo itakuwa shwari. We Kilonzo, huyo pia ametoroka. Haya, naona huyu nani? Anata. Huyu ni Anata ama huyu nani? Habari gani? Unanipata? Haya, wale ambao wanaingia na wazungumzi itabidi pia niwaondoe pale. Haya, naweka link ingine, natafuta mwanadada. Ngoja kwanza niongee na Rehema. Ah, ndio kuna mmoja hapa. Hii kama ni mwanadada. We ameogopa kwa unaitwa Viora.
Yeah,
Mbona unaficha sura jamani? Mbona unajificha? Hautaki.
sijaficha, nimeweka.
Umeogopa, unaogopa nini jamani?
Sijaogopa na kupata.
Hawa na wanaume ni waoga, usiogope mtu. Ni waoga.
Yeah,
Usiogope. Haya, uko tayari niwaweke warushe mistari usikie?
yeah,
Haya, wacha nianze na huyu Junior. We Junior, huyu Junior hata nini yake ndio bado ina load. Wale wanaume walikuwa na kimbelembele hapa. Wameenda wapi? Eh? Emmanuel. Emmanuel, habari gani? Hebu no, ananiangalia tu. Evans, Evans, habari gani?
Poa sana Gidi.
Umeshinda poa siku ya leo?
Niko poa sana Mr. Gidi. Habari ya show?
Sio hapa tunapambana hapa. Uko quarantine, umejifungia?
Hii imejifungia quarantine, kunyata nyetu nyetu kama pusi ambaye ame
Haya, Evans, hii link yako mbona inakwama kwama? Uko sawa? Utaweza kuendelea kwa sababu naona link yako inakatika katika. Haya, Evans,
poa. Naona mazuri hapo hapo,
haya, uko tayari kuongea?
niko tayari.
Haya, ongea na Viora. Viora namuona hapo. Viora,
yeah.
hebu ongea na Evans hapa. Evans, anza kurusha mistari tafadhali, usipoteze wakati.
Fiora, mambo?
Niko salama, niambie.
Mi niko fiti, habari ya uliko?
Niko salama kabisa.
Unafanya nini mtoto hapo? Nasikia analialia, hujampatia ugali ama hujampatia mokimo?
Yeah.
Nasikia mtoto hapo analia, shida ni nini?
Mtoto ajalia, achana naye pale.
Mambo lakini
Niko salama.
uko fiti, eh?
Mm. Hello.
We Robert, kwani mistari imeisha jamani? Unauliza tu kwa nini mtoto analia ukakwama. Mistari imeisha? Evans amehang. Wacha nianze nipate Robert. Robert vipi? Robert ametokea giza, huyo itabidi tumuondoe na sidhani kama atarudi tena mpaka siku mbili hadi afuate sheria. Huyu Mulama pia ametokea giza. Ukiweka giza tunakuondoa. Haya, nani tena? Kuna huyu Davis. Davis vipi? Davis vipi? Unanipata? Haya, huyu Davis ametokea giza, tumuone vizuri. Nataka yule ambaye anaweza muona vizuri. Richard vipi? Richard unanipata? Richard wewe pia umetuwekea giza, hatukupati vizuri. Haya, nani huyu? Huyu anaitwa Beth. Beth pia huyu
Ndio hii. Jeki jeki.
ametuwekea giza. Mimi nataka yule hajatuwekea giza. Huyu ni Sharon. Sharon, habari gani? Sharon, ongea.
Hello. Salama sana.
Wewe pia unatafuta mchumba pia?
Hello.
Ha? Wewe pia unatafuta mchumba?
Hello.
Halo, unanipata? Haya, hakikisha kwamba link yako iko vizuri kabla uingie kwa line. Hakikisha kwamba line yako iko vizuri.
Nyaonagi, habari gani? Huyu pia link yake haiko vizuri.
Poa.
Yaani watu wamejaa kwa line lakini link. Hebu unanipata Nyaronagi? Unanipata kweli?
Eh, nakupata. Mambo.
Mambo poa. Uko pande gani?
Yes.
Uko pande gani?
Niko Nairobi.
Uko Nairobi.
Nairobi.
Ungependa kuongea na mwanaume hapa?
Yes.
Kuna Vic.
Eh,
Vic vipi? Vic vipi? Hebu ongea na huyu mwanadada hapa.
Sasa.
Una hiyo link, hizi link zenyu ni kama zina shida.
Hello.
Oh, hawa watapatana. Shida ya link zao nakwambia shida. Shida wapi wale ambao wako kwa wifi? Unajua kuna wengine najua wako kwa wifi wangependa kuongea kupitia wifi. Na ikiwa hujaweka picha yako hautaweza kuzungumza hapa. Itabidi nikuondoe kwa studio upatie wengine nafasi kwa sababu naona wengine wanapiga lakini hawajaweka video. Wamezima video. Ukizima video sitakuweka hewani, nitakuondoa na utarudi tena, hautaweza kurudi tena hadi siku mbili. Ikiwa ungependa kuunganishwa, lazima ujitokeze wazi wazi, uoneshe sura yako pale, lakini ukificha sura inakuwa ni tatizo kukuunganisha pale. Kwa hivyo wale wote ambao wameficha sura sitaweza kuwaunganisha kwa siku ya leo. Lazima uweke sura yako, kwa sababu hapa hakuna kufichana. Kama hauko tayari ukificha sura, basi sahau show, jaribu mahali pengine tafadhali. Hiyo ni sheria ambayo tayari imewekwa hapa. Catherine, unanipata? Catherine pia ameficha sura, kwa hivyo itabidi nimuondoe. Washa taa hapa, kuna kujificha jamani, utajifanya umejificha hapa. Koni namuona yuko live. Koni sasa,
Poa sana.
umeshindaje siku ya leo?
Nimeshinda poa.
Ungependa jamaa arushe mistari? Niko na mic hapa. Mike vipi?
Nakupata.
Hebu rushia Koni mistari tusikie tafadhali.
Habari yako Koni?
Poa sana.
Umekuwaje?
Ah, mi niko poa.
Where are you quarantined from?
Ah, mi niko Saudi.
Oh, we uko mbali.
Sawa basi we ndoka basi kaa niko mbali.
We Gidi, leta watu wa miaka hiyo, miaka imezidi bwana Gidi.
Miaka gani? Na hata hajakwambia miaka yake. Wewe tayari usha make conclusion miaka yake. Amesema
Ah, Gidi muondoe, muondoe huyo, muondoe.
Hapana, goja goja. Wewe Koni,
Hmm?
what's your age?
yaani hata mtaka kuongea. Kia huyo.
What's your age?
Miaka sikuambia hapa kwa hata nikwambia uko na ngapi kwanza.
Wewe watu wa Kiambu tunajua.
Mi si wa Kiambu. Mi hapana, mi si wa Kiambu.
Wewe Gidi,
Mi si wa
Wewe Mike,
wewe Koni,
Kiambu. Mi si wa
mbona umeanza
Koni,
Kiambu.
kuchoma mapema hivi? Mbona umeanza kuchoma mapema hivi?
Mi si wa Gidi, muondoe.
Huyu ni mmoja.
hapana, usiende.
Gidi, muondoe.
Hapana, hapana. Goja Gidi kwanza.
Haya, sema basi kabla nikuombee, unasemaje?
Yeah.
Unasemaje?
Yeah.
Unasemaje? Umesema nisikuombee, unasema nini?
Ongeza demu mwingine.
Dem ndiye anaamua.
Muondoe Gidi.
Nani?
Oh, hapana.
Muondoe. Simtaki.
Wewe Koni unachoma.
Wewe Mike umechoma bwana. Wacha ni Wewe Rob vipi?
15. Niaje niaje?
Poa sana Rob, umeshindaje siku ya leo?
Ah, fresh bana, nimeshinda vyema, sijui wewe.
Niko salama sana. Niko na Koni hapa, angependa arushiwe mistari jamani. Rushe mistari tusikie.
Ah, fresh. Koni mambo. Mambo vipi Koni?
Poa sana.
Eh, nafurahi kuongea nawe. Uko wapi sasa?
Ah, mi niko Saudi.
Ah, okay.
Ah,
So unadai mtu ama wewe bado umechukuliwa? Unajua wengi wanakuja hapa wanasema wanataka mtu, kumbe ni kujaribu tu. Sasa mimi nataka kujua kama
ah, hapana. Mi sijachukuliwa ndo maana niko hapa.
sasa unatakaje? Unataka mtu wa kuishi naye ama unataka tu mjuane ama relationship?
Si ndio?
Unataka relationship aina
Si ndio nataka relationship ndo nikirudi si tutaongea inbox ukikuja hivyo, si ndio?
na Haina noma. Pia mimi nataka nadai msako serious eh. Mimi sitaki slay queen.
Ah, mi si Slay Queen.
Ehe. Rob, nini link yako imekwama na ulikuwa umeanza vizuri. Ah, Robs, link yake imekwama na alikuwa ameanza vizuri. Lakini acha nikuulize Koni, wewe ungependa mwanaume aina gani? Mwanaume aina gani? Wewe.
Ah, mi ningependa mwanaume caring, mwenye ni understanding, juu mi niko na mtoi.
Ah, uko na mtoi. Kwa hivyo lazima kuwe ni mwanaume ambaye ako tayari kuishi na mtoi na mtoto.
Na kako ni mkubwa, kako 5 years.
Eh.
So inabidi mwanaume mwenye ako serious, mwenye atanielewa na mwenye atapenda mtoto.
Na distance una consider kwa sababu unajua umesema uko Saudi Arabia na unajua wengi ambao wako hapa wengine ni wa Kenya, wengine pia labda wanaishi nchi zingine pale. Na uta
Mi nchi sina shida as long as tutaongea, but akuwe kutoka age 24 huko 24 to 25, isipite hapo.
Ah, 24 to 25.
Kutoka 25 lakini asifikie 28 29 na huko 25 24 to 25 26.
Kwani Koni unatafuta Ben 10?
Si Ben 10. No, imagine naweza na mtu ako na miaka 30.
Kwa una miaka mingapi? Sorry kwa kuuliza hilo, lakini inaonekana labda uko na umri wa chini chini ya miaka 24.
Mi niko 22.
Oh, uko 22. Kwa hivyo unataka mtu wa 24, 25, asipite 25.
Asipite 26.
Oh, asipite 26 eh? Haya, wacha nione wanaume hapa.
Ama tuseme asipite 30, asipite 30.
Eh? Oh, asipite 30, 30 and below, eh? 30 and below. Haya, wacha nione hapa. Kuna huyu hapa, lakini huyu ametuwekea giza jamani. Mbona mnaweka giza? Washa taa jamani. Ikiwa wataka kuunganishwa na uone sura. Naona Steve. Steve vipi? Ah, sasa Steve anachungulia alafu anaepa. Ah, wanaume ni waoga jamani. Na wamejaza hapa line nikiwaweka wanaepa.
Sa
Eh?
wananiogopa na mimi sina pembe.
Eh, Gideon vipi? Ona wanachungulia tu alafu wanaepa. Ona kama huyo ameepa. Eh?
Kai, kwani niko na pembe na sijui.
Mrembo jamani. Emmanuel, umerudi tena?
Ah, nimerudi tena.
Eh, umerudi tena. Ungependa kurushia Koni mistari?
Hakuna mwingine?
Ah, kwani hutaki huyu?
Ah.
Haya, basi ondoka uongoje mwingine akuje. Ondoka. Ondoka, ondoka kwa studio ili tu upatie wengine nafasi waingie ili waweze kuongea na Koni. Naona George. George vipi?
Haya, salama. Aje?
Poa sana. Uko pande gani?
Mimi niko Seychelles.
Seychelles.
Yeah.
Haya, ongea na Koni. Koni yuko hapa, ongea na Koni.
Wewe kwa nini aje?
Ah, poa sana.
Ah, naitwa George. Uko pande gani?
Ah, mi niko Saudi.
Uko Saudi. Ah, ni salama. Gidi.
Eh.
Ah, mimi nilikuwa nataka kugotea. Mimi niko 25 lakini siko nini.
Kama ulikuwa unataka kunigotea si ungenitumia tu inbox jamani. Lazima ukuje mpaka kwa line hapa.
Lazima ningekuona.
Kwa kazi hapa. Ungenitumia inbox. We namna gani wewe bwana George bwana, eh? Kama ni salamu ungetuma inbox. Hebu ondoka tupatie wengine nafasi. Karisa vipi?
Mambo fresh Gidi.
Tuko hapa na Koni, ungependa kurusha mistari kwa Koni?
Yeah, ningependa kuongea naye.
Haya, ndio huyo hapa, ongea naye, rusha mistari tafadhali. Twende kazi.
Niaje Koni?
Ah, poa sana.
Ukoaje?
Ah, mi niko poa.
Okay, by the way nimepata issue yote kukuhusu. Yeah.
Issue gani?
Yes, si ulikuwa unaongelea juu ya life, uko wapi, una mtoto, uko wapi kwa sasa.
Oh.
So I think there is no need of talking more about it.
Why?
Straight to the point, mimi nimeappreciate venye uko. It doesn't matter either uko mbali au uko na mtoi. Mimi nimependa vile uko.
Naam. Oh, Gidi nimeitwa.
Umeitwa na nani? Na mkubwa.
Wow.
Eh. Acha nitarudi.
Si kwamba si tunaepa huyu, si tunaepa karibu.
Ah, ah, si usikii nimeitika. I'm coming.
Haya, enda basi. Huyo Koni ameitwa. Koni ameitwa, so itabidi tutafute mwanadada mwingine. Lakini wacha nikuulize Karisa, we umeingia kwa show unatafuta mwanadada, unatafuta mwanadada aina gani?
Yes. Mtu mwenye atakuwa ni mcha Mungu, respect, mwenye anakea mwanaume. Yes. At the age of under 13, 23, from 23 to below.
Mwenye 23 and below.
Below.
Unajua umesema 13 mpaka nikashtuka 13.
No, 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 no.
Kwa hivyo between 18 na
13 hiyo ni between 20, from 18 to 23.
18, kwani una miaka mingapi Festus bwana? Una miaka mingapi?
I'm 26 years old.
26. Kwa hivyo unatafuta mwanadada wa between 18, kwa sababu 18 ndio legal age, between 18 and 23.
Yes.
Na unataka mwanamke wa kuoa, si wa mapenzi tu.
Yeah, that's it. Ah, no, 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 no. Hiyo ishapitwa na wakati sasa hivi.
Haya, natafuta wanadada hapa kwa sababu wanaume ndio wamejaza line hapa, na sijui wanaume wamejaza line na wengine nikiwaweka hawaongei.
Yeah.
Unaona kama hawa, wacha niwaweke hapa wote, wanaambia wanataka nini. Unaona hawa wengine wameniwekea giza. Angalau hawa ambao wameniwekea giza wacha niondoe, na sidhani kama wataweza kurudi tena.
Naona.
Huyu nimemuondoa. Brian, umeweka sauti hapo sana, itabidi nikuondoe. Umeweka sauti sana, hatukupati vizuri. Niko na mwanadada hapa anaitwa Jaja. Jaja sasa. Jaja. Jaja anachungulia alafu
Alafu anakimbia. Alikuwa anajaribu kama je anaweza kuwekwa kwa line au la.
Haya, pesa zote nikuondoe kwanza, nitafute mwanadada. Mwanaume ambao wamejaza line na mimi nangojea mwanadada hapa muondoke. Kuna mwanadada hapa anaitwa Boke. Boke sasa,
Poa sana Gidi.
mbona umeficha sura jamani? Hutaki tukuone na vile wewe ni msupu kwa hiyo picha?
Walai, nimeficha kweli?
Hatukuoni, hatuoni nini video, hatuoni video. Picha ndo tunaona. Acha tuone. Ah, sasa naona video lakini umetokea video ya kitanda, wapi sura yako?
Woi, sijui nimefinya wapi hata.
Tunaona picha lakini sijui ni picha ya kitanda ama sijui ni wapi. Onesha sura yako. Weka sura yako kwa picha ili tukuone.
Hebuni.
Umetoa tena kamera. Tunaona tu picha yako. Tunataka kuona sura yako jamani. Unajua lazima uweke sura ndio hao wanaume wachangamke. Hao wanaume,
Gidi, sijui nimeficha wapi. Sijui nimeficha wapi. Sijui nimefinya wapi ka.
kuna mahali ulikuwa umefinya tukaona picha lakini ikaonyesha tu kitanda. Sasa wewe ungeweka sura yako hapa, hata ungelalia kitanda hivi tukuone. Hebu haya, wanaume ambao wamejaza line, ondokeni, wanadada waingie, ondokeni. Nimeweka link tena, ikiwa wewe ni mwanadada na ungependa kuingia, tafadhali nimeweka link hapo. Angalia tu link utaiona na mara moja uweze kuingia. Na wanaume ambao wamejaza line, tafadhali ondokeni, ondokeni wanaume, wanawake waingie. Huyu kama we Efumbi, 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 ondoka, wanawake waingie.
Ah, pia nataka kujituma.
Wanawake mmejaza line, mmejaza line na wanawake wanataka kuingia.
Kujituma.
Mmejaza line, ondokeni. Ondoka, ondoka. Hata huyu wewe, Gideon, Gideon, ondokeni kwa line, mmejaza line, wanawake wanataka kuingia. Haya, itabidi niondoe. Wacha basi niondoe by force. Kama mtaki kujiondoa, wacha mimi niondoe by force, Kwa sababu mmejaza line na wanadada wangependa kuingia. Wanadada wangependa kuingia na mmejaza line. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwanamume na uko kwa line, ondoka ili tupatie wanadada nafasi waweze kuingia. Mimi naondoa one by one. Na ikiwa ni mwanadada, angalia hapo kwa comment kuna link ambayo nimeweka hapo. Click your link na mara moja utaweza kuingia hapa ili tuweze kuzungumza. Hiyo link ukisha click una Weka jina lako na mara moja utakuwa kwa line hapa. Wacha nimuite Bi Msafiri Rehema Kiboi ambaye pia wananisaidia kuongelesha watu hapa aweze kuingia. Rehema, habari gani? Rehema, unanipata? Kwani link yako leo ina shida?
Mzuri.
Umeshindaje?
Nadhani network kwa sababu kuna hali hata ya mawingu huko nje.
Kwa hivyo kuna shida ya network huko, eh?
Kuna shida ya net.
Lakini
So wacha tu nifuate tu kwa nini tu.
ufuate vile mama endelea. Lakini hao wanaume wamenijazia line hapa na hata nikiwapatia nafasi haongei. Sasa nashangaa. How do I deal with them nani Rehema? Niwafanye namna gani? Ona kama huyu. Ona.
Wewe ukipatia mtu nafasi akose kuongea, muondoe tu.
We Baraka. We unatakaje?
Yes. Hello.
Unawaondoa tu.
Niwaondoe tu mara moja. Na unajua nikiwafungia nje wanaenda wana complain kwa comments ati oh niliwafungia.
Hapana.
We Baraka.
Kwanza mimi ulinifungia mbaya sana Gidi.
Kwa sababu mnajaza line na tunatafuta wanadada waingie ndio muongee nao. Sasa tufanye namna gani? Ona kama sasa hii umepiga simu na umefungia wanadada waweze kuingia.
Okay.
Sasa tutakuunganisha namna gani? Si ukae nje kwanza ungoje.
Gidi, wacha nitoke alafu waingie ndio nipige. Haya.
Ondoka alafu wanadada waingie ndio upige tafadhali, eh? Hata huyu Steve, wewe Steve.
Ni aje Gidi?
Mbona umejaza line na wanadada wajaingia bana? Tungoje wanadada waingie.
Sawa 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 Gidi. Wacha nitoke.
Tokeni warembo waingie jamani, tokeni kwanza, mmejaza.
Sawa.
Warembo wangependa kuingia hapa lakini mmejaza line. Ndio maana wanajaribu kuingia, inasema studio full. Unajua ikwambia studio full inamaanisha mmejaza, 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 mmejaza. Kwa hivyo ondokeni. Wanaume ondokeni kwanza, wanadada waingie. Naona Tabitha ameingia hapa. Tabitha. Tabitha habari gani? Tabitha. Sioni sura yako jamani.
Jikode live.
We, Tabitha, sasa
Nzuri.
umeshindaje?
Nzuri Gidi.
Umeshindaje siku ya leo?
Jesus.
Ha?
Network.
Umeshindaje siku ya leo?
Yes.
Umeshindaje siku ya leo?
Yes.
Unanipata kweli?
Sikupati vizuri.
Tabitha wewe hatupatani. Naona Prince Chebi, Princess Chebi. Sasa hebu weka mouthpiece karibu na mdomo tukupate vizuri. Weka karibu na mdomo. Sasa
Poa sana, niambie.
sauti yako iko nyuma. Weka volume. Hebu ongeza volume kidogo, ongeza volume kidogo.
Imefika mwisho.
Imefika ama utaki usikike? Nikuweke ametoweka, ametoweka, ametoweka. Tabitha, umerekebisha link yako kwa sababu link yako ilikuwa na shida kidogo. Okay. Hey. Leo nakwambia internet ikaona shida. Ama ni kwa sababu kila mtu yuko nyumbani. Na ndio maana wengi wakijaribu kupiga link zao zinakuwa na shida. Link inakuwa na shida. Internet imejaa na watu. Na si hapa Kenya peke yake, all over the world. Hata kuna jamaa mmoja alikuwa ananiambia kule Marekani hata kuingia kwa internet inakuwa ni shida. Kwa sababu unajua hii mambo ya quarantine inamaanisha kila mtu yuko nyumbani na kila mtu anatumia internet. Inakuwa ni shida sana. Lakini hawa wanaume ambao mmejaza line, wacha niwaweke muone hawa wanaume ambao wanatusumbua hapa. Wamejaza line hapa. Wacha niwaweke hapa wote. Waone, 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 waone. Wote. Unaona? Ona wamejaza line. Oneni. Ona yao. Ona yao. Wamejaza line hawataki kutoka. Wacha niwatoe one by one. Wacha niwatoe one by one. Na watoa wote. Na watoa wote one by one. Wamejaza line hapa na kitu tunasema wamezubaa tu, wamepandua tu maji. Ona huyu.
Nimeondoa wote mpaka mwanamume, mpaka mwanadada ama mrembo aingie. Tunatafuta mrembo ambaye angependa kuunganishwa hapa. Ikiwa ni mrembo na ungependa kuunganishwa, kuna link ambayo nimeweka kwa comment. Enda pale kwa comments utaona link. Hiyo link imeandikwa StreamYard. Utaona picha imeandikwa StreamYard. Ukiclick unaweka jina lako, alafu mara moja utakuwa umeingia kwenye show ili uweze kuunganishwa. Naona Boke ameingia sasa. Boke, sasa tunaona sura yako jamani. Boke, sasa unanipata volume?
Poa sana Gidi.
Umeshindaje siku ya leo? Unanipata kweli?
Nimeshinda salama, labda nyinyi.
Sisi tuko salama hapa na niko na baadhi ya niko poa na kuna wanaume angependa kuongea na wewe hapa.
Sorry? Mm.
Niko na huyu anaitwa Costel.
Mm.
Costel, habari gani?
Nzuri sana.
Costel, habari gani?
Yeah, hapo poa.
Niko na Boke hapa. Ongea na Boke.
Yeah, Boke.
Yeah.
Yep. Aongi, hello.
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 Hausikiki.
Gidi. Hello, how are you?
Hello.
Hausikiki, anasema usikiki. Festus amerudi tena. Wewe Festus,
Yes.
niko na Boke hapa, ongea naye.
Ame
Hey, Boke, niambie.
poa sana.
Uko sawa?
Niko sawa.
Labda nikuulize, how old are you?
Mm. Mimi
Mm.
I'm 25.
Eh. Unaishi wapi?
Mm. Niko Dubai.
Okay, si mbaya juu ya job.
Mm.
Okay, Boke, mimi kwa kifupi niko single na natafuta mchumba mwenye tutaelekea kuoana. So
Mm.
sichagui eti atakuwa mweusi, mfupi, mrefu, wala atakuwa wapi na ni nani. As long as yeye atakuwa ni mwanamke serious na atakuwa tayari kuingia kwa relationship leading to marriage.
Mm. Mm.
Kama pengine utakuwa uko tayari kwa hilo, then tunaweza ingia inbox tukaona sisi wenyewe jinsi tutakavyopanga hiyo mpaka tujue tutafikia wapi. Yeah.
Nikuulize,
Sijui upande wako wewe. Hmm?
wewe watoka wapi?
Mi niko Coast Kilifi hapa.
Hivyo wewe ni Mcoast?
Yeah.
Na unataka mwanamke mwenye ako na qualities gani sasa?
Qualities tutazitengeneza wenyewe kwa sababu huwezi ukasema eti kwa sababu mtu ni mwizi ukamchukia jinsi alivyo.
Mm.
No. Sasa haijalishi atakuwa vipi,
Mm.
nitarekebisha mwenyewe.
Mm.
Yeah.
Boke amekupendeza ama tumuondoe?
Si mbaya.
Kwa sababu naona si mbaya, kwa hivyo mnaweza jaribu kuwasiliana.
Sasa maoni yako kwa Boke sahihi, kwa sababu
Hapana, before that lazima kwanza nijue ni mtu aina gani.
Haya, muulize basi ni mtu aina gani?
okay, weza uliza maswali.
Wewe unaitwaje?
Mi naitwa Davis Festus.
Festus. Festus.
Yes.
Mhm. Wewe unaweza na mapenzi ya long distance
Yes, kwa sababu hata mimi nami pia ni mwaka jana tu nilikuwa Italy. So Italy kule hakukuwa na mpenzi wangu. Nilikaa kule tu nikiwa nafanya kazi.
Gidi unacheka nini?
Na ndio maana
Bwana Festus, ulikuwa Italy mji gani? Ulikuwa wapi Italy?
Rome.
Ulikuwa Rome?
Yeah.
Baada ama kabla corona?
Kabla. Kwa sababu nilirudi huku mwezi wa 9.
Okay.
Yes.
Okay, Boke, wewe nao kwa nini unacheka? Kwa sababu umeniuliza kwa nini nacheka. Mimi nacheka vile
Yeah, maybe anaweza sema anaweza dhania labda pengine ni forgery na forge. No. I'm talking something reality.
Boke, ongea, ongea. Eh?
Oh, miss. Aha. Na sasa wewe Festus.
Yes.
Mi nataka mwanaume mwenye ako serious
Yeah, after all mi niko serious pia. That's why nimeingia online. Nisingekuwa serious nisingeingia kwa Gidi.
na sikuwe mwanaume na sikuwe stingy kwa pesa, lazima kuna. So despite the fact usisikie eti niko outside, maybe outside Kenya, nahitaji maybe something, niko na kashida, nikikuelezea unaniambia si uko outside Kenya, so usikuwe mstingy.
No, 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 no. Najua mwanamke hajaumbiwa mateso, not stingy.
Are you stingy or not? Ati?
Mwanamke hajaumbiwa mateso by the way, ni sisi wanaume ndo tunastahili tuwatunze.
Kwa hivyo we Karisa, wewe unasema uko tayari kumtunza Boke, uko tayari kumtunza
Ha.
Of course, yes.
na uko na uwezo wa kumtunza hata ikiwa ako nje ya nchi.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo niwapatie nafasi mwingie inbox. Boke, nikupatie nafasi uingie inbox na Karisa.
Tutaingia inbox.
Ah, kwisha.
Bado ako 50-50 huyo Gidi.
Kwisha. Ingia inbox, urushe mistari, umalizie hayo mengine. Boke na Karisa waingie inbox, wamalizane. Ingia pale mtapatana inbox. Kuna mwanadada ambaye alikuwa amepotea hapa, anaitwa Princess Chebi. Princess, sasa
Poa sana, niambie.
uko poa sana. Kwani umeshtuka sana kuingia show ya Unganisho? Umeshtuka? Eh?
Hata sijashtuka, unapenda kucheka cheka sana, lazima nimesema leo nikusikie ukicheka.
Hapana, wengine ndio walikuwa wananichekesha hapa. Kuna jamaa ananichekesha hapa. Vile anasema vile alikuwa Italy. Nikasema ai,
Ungemuuliza Rome specifically wapi?
Nilikuwa nataka kumuuliza lakini nikasema hakuna haja kumchomea, wacha niachie hapo. Angalau amepata Boke, waende waingie na Boke.
Ndio.
We Abdul vipi?
Poa.
Niko na Princess Chebi hapa, angependa kuongea na yeye. Ungependa kurusha mistari kwa Princess?
Eh.
Haya, rusha mistari tusikie basi.
Gidi.
Nimuondoe huyu.
Okinyal.
Nimuondoe.
Okinyal. Okinyal.
Na huyu sanitizer sinadhani nilishampatia mwanadada juzi, ama huyu ni mwingine. Sasa umefanya sanitizer, umefanya mpaka dema ametoroka. Mwanadada amekuona akatoroka.
Huyo Boke ako side gani?
Okay.
Eh?
Boke ashachukuliwa. Boke ashachukuliwa. Abdul naye alipoteza muda. Boke amechukuliwa na yule jamaa kutoka Kilifi, kwa hivyo yeye ndio watakuwa wanaongea naye. Kama watashindwa, basi itabidi tu arudi tena ili tuone kama ataweza kupata mingi.
Nilikuwa nataka huyo.
Lakini unataka mtu ambaye ashachukuliwa jamani? Unataka bibi ya wenyewe?
Unajua huyo mwingine sijui alienda wapi, inbox yake anaitafuta sioni. Sasa sijui mtu ana click wapi kumpata.
Ulitafuta inbox ukakosa.
Hiyo jina naitafuta Facebook.
Wacha nikwambie, kile mtu ambaye anapiga hapa yuko kwa inbox, yuko kwa nini, yuko kwa comments pale, kwa sababu lazima uingie pale ndio uingie hapa. Kwa hivyo kama ulimkosa hapo, hapo ulikosea. Hey, Joyce, Joyce, habari gani? Sasa Joyce anachungulia alafu anatoweka. Kwa hivyo sanitizer, sasa ungependa mtu aina gani tena jamani? Umerudi tena na watu wanasema hapa kwa comment tunasumbua sana. Anasema sanitizer ni sumbua kila show yuko. Eh? Watu wana complain sana.
Pana, mi si subua, niko serious.
Hebu tuambie unataka mtu aina gani tafadhali. Tuambie unataka mtu aina gani?
I'm 28 years, nataka mtu ako serious. Mtu ako based in Kenya.
Mtu ako based in Kenya,
Ndio tu sanitize na yeye.
Unataka mtu akusanitize na yeye. Wewe sanitizer una mambo. Najaribu kutoa watu kwa studio hapa ili nipate wanadada wapate nafasi. Unajua shida wanaume wanaingia wengi alafu wanajaza line hapa. Wakishajaza line, wanadada wakijaribu kuingia inakuwa ni shida. Sijui kama huyu ni mwanadada ama huyu ni mwanamume. We Luar. Ah, huyu ni mwanamume bwana. Ona vile wamejaza line hapa. Hebu unajua kitu nafanya mimi naweka wote alafu nione watasema nini. Alafu niwaambie kwa nini mmejaza line. Unaona nimeweka wote. Joel Kipchumba umejaza line na wanawake hawako kwa sababu umejaza line. Na hata wewe inakaa umeoa. Naona mtoto yuko hapo. Sijui hata unatafuta nini hapa. Sijui unatafuta mpango wa kando. We Kipchumba Joel, toka hapa. Toka kwa line. We Luar, wewe pia ni mwanamume, umejaza line na wanawake wanataka kuingia. Sasa warembo hawezi ingia. Toka hapa tafadhali. Haya. Kiprotio pia wewe umejaza line na wanadada wanataka kuingia. Wewe Damsi Baraka nilishakuondoa, umerudi tena. Mnataka nini jamani? Kwa sababu nikoweka hivi na wanawake hawako, show itaendelea namna gani? Show itaendelea namna gani? Mmejaza hapa na hakuna mwanamke. Mnataka ama nyinyi ni magei, ni waunganishe na magei. Unajua labda nyinyi ni magei na sijui, kwa sababu mnajaza line so wanawake wanashinda kuingia na nimeweka link. Tafadhali ikiwa wewe ni mwana mrembo,
Haileti majina yao hapo.
unajua wamejaza hapa, unajua hakuna vile mtu anaweza ingia kama uko umeingia kwa studio hapa. Kwa hivyo hawa watu wote ambao wako hapa mimi nawaban na mtarudi tena for the next 2 days. Nitawatoa nitawarudisha after 2 days. Kwa hivyo ikiwa uko hapa I'm banning you na kupeleka quarantine kwa isolation. Na wapeleka isolation siku kama 3 hivi ndio mtarudi baadaye. Hata ukijaribu kupiga tena hautarudi tena kwa sababu nishasema muondoke, hamtaki kuondoka. Kwa hivyo nawapeleka isolation, muingie quarantine kwa siku 2, alafu mtarudi siku nyingine tena ili tupatie wanadada nafasi waweze kuingia. Mejaza hapa jamani. Yaani watu wanajaribu kupiga. Ona huyu Nelson, huyu ameingia tena watoto wake wote. Muone.
Gidi.
Wewe Nelson, ni aje? Mbona umejaza line hapa?
Gidi.
Hiyo ni nini?
Sema Nelson.
Iko nini?
Yaani wengine wanataka tu waonekane hapa. Haya, wacha niondoe wote. Na waondoa wote. Wote. Hivyo ikiwa ni mwanadada anapenda kuingia, huyu anakaa mwanadada huyu. Huyu ama ni jina gani? Okay, wacha pia nimuondoe. Unajua hawa ndio wanaharibu show. Hawa wanaume ambao wanajaza hapa ndio wanaharibu show. Unaona vile wamejaa hapa? Ona, ona, waone, waone, waone wote, waone wote. Na wataki kutoka. Haya, ona. Brian na Tito anakunywa chai, anachungulia, amejaza line.
Gidi ni nini Gidi?
Mmejaza line hapa na wanadada wanataka kuingia jamani.
Walete.
Sasa ni walete na unajua mkijaa hapa wanashinda kuingia kwa sababu akijaribu kuingia inasema studio full.
Walete.
Sasa tutatokaje?
Si mnajitoa tu.
Sasa toa watu wote hao wenye wako idle. Unaona kuna watu wako idle hapo.
Ona huyu analala, Abdul ndio analala, Tob ndio huyo anaangalia.
Sijalala.
Gidi, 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 watch your story.
Huyu.
Nikijaribu kuwaondoa wengine wanaingia. Haya.
Unajua nimejaribu hii line for long. Hebu niweke hapo nikingoja.
Sasa nikuweke namna gani na umezuia wanadada kuingia? Sasa warembo wataingia namna gani?
Ndio nikitoka kurudi tena ni palaa, ni shida, naelewa. Unless unitafute, uwezi nitafuta back, I know.
Sasa nifanye namna gani? Ama nifanye hivi? Wacha nifanye hivi. Nyie mnaweza kaa hapo, lakini nitumie hawa wanadada link kwa inbox zao, si ndio?
Yeah.
Lakini already nilikuwa nishaweka link hapa, kwa hivyo kila mtu anajua link ni gani. Unajua inakuwa ni gumu sana kwa sababu sasa hivi mwanadada akijaribu kuingia inasema studio full, kwa sababu nyinyi wote mko hapa.
Okay, sasa
We fanya hivi, we toa watu wote wenye wako hapo, toa watu wote wenye wanangoja, watoe.
Nitoe kila mtu. Haya, wacha nianze na wewe, ndio huyo nimekutoa. Haya, alafu wewe pia ndio huyo nimekutoa. Alafu huyu sanitizer pia amesanitize sana, wewe pia nimemtoa. Haya, nani mwingine? Alafu naona kuna mwanadada hapa lakini link yake haikuwa sawa. Tabitha. Tabitha vipi? Unaona Tabitha pia itabidi nimtoe. Haya, wacha nitoe Tabitha aondoke kwa line. Na ikiwa ni mwanadada, tafadhali enda pale utapata link, click your link na mara moja utaweza kutupata. Ukiclick your link utaweza kutupata hapa ili uweze kupata nafasi ya kuunganishwa. Na next time sitapeana hii link hapo, nitakuwa nakutumia kwa inbox, kwa sababu naona nikiweka hii link kwa pale kwa nini, kila mtu anajaza line na inazuia wanadada kuingia, inakuwa ni shida, inakuwa ni shida sana. Haya, ikiwa ni mrembo na ungependa kuingia, tafadhali, nimesha clear, nimeshaondoa ndoa watu, sasa kuna nafasi. Huyu ambaye amerudi itabidi ni mban huyu, nampeleka isolation for 2 days. Yeah. Nikikutoa alafu urudi, unaenda isolation direct, forced isolation kama ile ya serikali, mpaka utarudi after 3 days ndio utapata kuingia hapa tena. Kuna mwanadada hapa lakini ametuwekea tu picha. Naomi, Naomi, habari gani? Naomi unani
Nzuri sana Gidi.
Mbona umetuwekea tu picha jamani?
Eh,
Video, umeficha video.
sijui venye
Au haujaona mali umeclick wapi? Ilikuwa imeandikwa nini?
ilikuwa imeandikwa audio.
Audio, Umeweka mali, umeona mali imeandikwa kamera?
Hmm.
Hebu click mali imeandikwa kamera. Click, click.
Aya, aya.
Haya, wewe inaonekana itabidi ushughulikie mtoto kwanza. Huyu pia itabidi nimuondoe. Nakwambia watu wamejaza hapa jamani, we inakuwa ni shida. Kila mtu anataka kuingia lakini ajui kwamba anazuia wengine kuingia. Haya wanadada, mimi naangalia comment na natafuta mwanadada ambaye angependa kuingia, nimtafutie, nimtumie link direct. Kuna huyu anaitwa Grace angependa kupata link. Wacha nione Grace hapa. Oh, anaitwa Grace anasema angependa kupata link. Haya Grace, nimeona ujumbe wako. Wacha kuna huyu Amir anasema Omari hujaambiwa poa. Omari ni mgani huyo? Kuna huyu anaitwa nani? Huyu ni mtoto, anasema mtoto amechoma. Njeri wa Gathoni anasema tuma link. Njeri ndio hiyo link nimetuma hapo kwa group, kwa comment. Nimeweka link hapo Njeri. Tafadhali we angalia hapo. Alafu kuna huyu pia anaitwa nani? Huyu anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa Chris. Chris Maish anasema nitumie link. Okay, link nimeweka hapo kwa comments tafadhali eh. Weza iangalia ili tuweze kuipata tafadhali eh. Haya, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wako pale. Violet Viona, Violet sasa. Violet.
Yes.
Violet siongee. Sasa.
Poa.
Na mbona umeficha sura yako jamani? Ha?
Inaonekana.
Mi naona tu picha yako, sioni sura yako, naona tu picha. Ha?
Sijui nimefinya wapi.
Ai. Unajua hapo inakuuliza microphone na kamera. Una make sure umefinya microphone, unafinya kamera. Umemute kamera. Click your camera tena. Umeiona? Violet, jamani tafadhali angalia tena, angalia tena. Nancy Nana. Nancy, habari gani? Nancy, unanipata kweli? Link ya Nancy inapotea. Haya, wacha nitafute mwanadada mwingine tena. Ann Anit. Ann, unanipata? Ameweka giza huyu Ann. Nakwambia leo kuna shida leo. Hey. Hapa ni kwa sababu okay, hata sasa hivi nimeamua next time sitawekea link kwa comment. Wanaume wanajaza hapa, wanajaza, wanajaza, waone, waone, waone. Waone hawa, waone, waone hawa wote, waone.
Sasa Gidi.
Gidi.
No, waone, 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 waone vile wamejaza line, waone. We Wycliffe.
Mambo Gidi.
Niko poa sana, unatakaje?
Niko fresh. Kwa studio mambo vipi?
Mimi niko poa hapa. Mimi nashangaa tu vile mnajaza line na wanadada wanataka kuingia jamani. Mbona mpatie wanadada nafasi?
Sijajaza line, ngoja mwanadada hapo. Sijaona mrembo.
Tungekaa kando kwanza alafu waingie ndio uangalie ndio sasa uchague jamani. Unataka mrembo aina gani?
Sasa unajua ni kaa kando kuingiza kwa gori Gidi.
Lakini si unangoja tu. We na huyu anaitwa Chris. We Chris anaitwa Playboy wa Macha. We Chris vipi? Huyu hata jeka. Mnaona vile mnanitesa hapa. Ona Alberto. We Alberto vipi?
Gidi.
Ye, Gidi.
Alberto ni aje?
Poa sana.
Uko pande gani?
Niko fedha huku Embakasi.
Embakasi fedha. Sasa ona vile mmejaza line na wanadada wanataka kuingia jamani.
Sasa Gidi,
Niambie.
unajua sasa hawa wanadada nao hawapatikani, wanakuja wanakata line, sasa hata hatuwaoni.
We Gidi, kuna ule mwenye alikuwa amemute, ule alikuwa klasi yangu, ukamtoa.
Hata alikuwa klasi yako.
Alikuwa, unajua mimi napenda rangi ya kwao.
Alikuwa anakaa namna gani? Huyo ni mgani huyo alikuwa amemute?
Alikuwa amemute sauti.
Unapenda size gani? Unapenda aina gani? Na
Ni kitu kama 2GB, 4GB, brown skin, unaona?
2GB, 4GB, brown skin. Sasa huyo ni mtu aina gani jamani? Huyo ni mtu aina gani?
Asikuwe mnono sana, asikuwe mwembamba bana. Eh?
Wanichekesha sana. We Alberto, we unataka aina gani? Unataka mwanadada aina gani?
Gidi, anitafutie mtu wa 22 years hivi at least tusukume sukume kidogo. Mtu size asikuwe mrefu ama mfupi, medium tu.
Sasa 22 years, 22 years tutatoa wapi sasa hivi?
Eh?
We 22 years tutatoa wapi hapa kwa hii show jamani?
Hawako.
Hakuna 22. 22 sidhani kama tutaweza kupata. Na huyu Victor Muda ametuwekea tu curtain. Huyu wacha ni muondoe. Haya, kuna huyu Naomi. Naomi. Naomi vipi? Huyu Naomi itabidi ni muondoe. Hii ndio mara ya pili anapiga alafu anatuwekea giza hapo. Huyu Martha.
Ndio cheke giza, tunataka kuona mzigo.
Martha pia ametuwekea neti hapa. Martha.
Gidi.
Martha, onesha sura yako. Ngoja kidogo Wycliffe. Martha, onesha sura Martha. Haya, Martha itabidi pia tumuondoe.
We Gidi.
Ametufichia. Niambie, niambie.
Gidi, nauliza. Mbona hawa wanadada wanatuwekea net, curtains, mbona wanajificha, hawataki tuwaone?
Kwa sababu labda wameona nyinyi hamwezi.
Wamejua aje?
Ah, wameona sura zenyu, wanaona Wycliffe, wanaona James, wanasema hawa hawawezi.
Eh?
Labda wameona.
Gidi, Gidi, Gidi.
Eh? Yeah. Sema Wycliffe.
Umewazembe. Mwambie akam.
Niambie.
Mwambie atokee.
Haya, ndio Violet ametokea. Violet, kati ya Wycliffe,
We Gidi,
Violet ako wapi?
niambie Violet.
hapana, mimi sitaki mwanaume. Mimi nataka tu kuambia wanaume watoke kwa laini. Mbona wanasumbua sumbua mademsi wakitaka kuingia?
Thank you. Thank you Violet. Hebu waambie, mimi nimewaambia nimechoka. Nimewaambia nimechoka. Hebu waambie
Please, please, hebu sikieni, hebu tokeni kwanza mpate madems alafu ndio muunganisho na Gidi.
Wait, Violet,
Mnasumbua sana, why?
Violet,
Mnasumbua.
Violet.
Ah, ah, mimi sitaki mwanaume. I'm okay.
Na nyumba.
Hatujasema hivyo Violet, tunauliza Violet.
I'm okay. Hebu uliza.
Unajua sasa wanadada wanakuja online na hawataki waonekane, wanatuwekea curtains, nets.
No, but you have to move. Muachie nafasi. Ni wengi, ni wengi sana.
Na you know like
You're wasting time.
Ni wengi, tuachie nafasi.
But you're wasting time. Masaa inaenda na hawajachangia.
Eh.
you know
Inaenda kidogo.
Gidi, huwezi tafuta mahali venye unaweza
Yes.
Leo sitoki kwa Gidi bila dem.
watoa kabisa na hata wasirudie.
Ah, kitu nimefanya hivi, nimeamua Violet, eh? Next time sitaweka link kwa comment. Nitakuwa nakutumia directly kwa inbox yako. Hawa na dada na ndio.
At least hivyo itakuwa poa.
Kwa sababu nikiweka kwa comment,
Because niko na mabeshte wangu, niko na mabeshte wangu wengi sana.
ngoja kidogo. Uko na mabeshte wako wengi sana ungependa kuunganisha.
Akina Caroline. Kuna wenye wanaitwa akina Caroline wanataka kuingia but wanashindwa, wanasema wanaume wajaza laini.
Unaona wamejaza line, ndio maana wanadada wakijaribu kuingia inasema studio full. Wamejaa hapa. Alafu
Full.
Wewe Gidi,
sema Wycliffe.
Please.
toa Violet, Carolina aingie.
Yeah, kuna wengi please, ni mabeshte wangu wako wengi sana. Hebu hao wanaume wasonge, hao wademu waingie ndani.
Okay, wacha niondoe. Wacha nianze na huyu Wycliffe ambaye anaongea sana.
Gidi.
Wewe ndio wa kwanza kuenda. Wycliffe, ondoka. Nimetoa huyo, alafu pia namtoa bwana Alberto. Alberto, usirudi tena mpaka tupate mwanadada tafadhali. Huyo pia namtoa. Violet, ngojea tu kidogo tu nitoetoe watu hapa kwa sababu wamejaza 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 wamejaza, na wote tu ni wanaume. Sasa unashangaa nitakuunganishaje na mwanamume mwenzako unless kama wewe ni gay. Ikiwa wewe ni gay pia unasema tu mimi ni gay niunganisha, lakini mimi siwezi unganisha gays. Mimi naunganisha mwanadada na Nora mwenyewe. Nora mwenyewe, habari gani? Ah, zungumza. Unanipata kweli Nora? Inaonekana link ya Nora ina katakata. Wacha ningoje nione kama.
Huyo ni Violet Kara.
Hey, Nora, Nora vipi? Ah,
Halo?
unanipata? Habari gani?
Gidi,
Sasa habari gani?
Salama.
Mko salama? Mko pande gani?
Tuko Qatar.
Ah, Qatar mbali. Qatar mbali. Huyu the trend atawezana na Qatar kweli? Huyu ambaye namuona hapa, huyu the trend, we the trend vipi?
Ah, poa sana.
Mbona unahuzunisha jamani? Ama ni mambo ya corona?
Ah, bana, hiyo mambo inatuhangaisha sana bana. Imeharibu mambo corona.
Naelewa, na ndio maana nimeamua nilete show uburudike, usiboeke nyumbani. Watu wasiboeke jamani. Ndio tukileta unganisho, watu wanaongea, watu wanacheka, watu wanafurahi, kwa sababu najua umeshinda nyumbani the whole day, eh? Kwa hivyo tukiongea, tukipatana hivi kwenye show kama hii unaburudika angalau, ama vipi?
Kweli, kweli. Poa sana, ni kweli kweli.
Hebu ongea na Nora nisikie. Hebu rusha mistari kwa Nora, rusha mistari nisikie.
Habari ya leo Nora. Habari ya leo Nora. Nani kati yao Nora sasa?
Mzuri.
Naona wako wawili. Wako na dada wawili.
Poa.
Wewe ndio Nora au mwenzio?
Ah, mimi ndio Nora Gidi.
Huyu ndo Nora.
Gidi.
Gidi, mi ndio Nora, lakini sitaki kuunganishwa.
Nani?
Sitaki kuunganishwa.
Oh,
Sasa ninataka huyu rafiki yangu aunganishwe.
Mtakubali
haya.
huyu rafiki yako?
Rafiki yako, ongea na The Trend. Ongea na The Trend.
Unajiita aje mwanadada?
Ongea.
Ya mzuri.
Unajiita nani?
Naitwa Aisha.
Aisha.
Yes.
Majina kamili ama ni majina umejibandika tu?
Ah, ni majina kamili.
Okay. Mi najiita Mango. Sasa niko Nairobi, wewe uko Qatar. Qatar ama wapi? Qatar ama nimesikia ni wapi?
Qatar.
Itawezekana ama itakuwa mambo na kudanganyana mwenzangu. Aisha.
Ah, si tunaongea. Tunaongea. Si tuko ndio kwa maana tumekuja studio tuongee.
Wewe mwenyewe msichana mrembo unapendeza kweli. Umenivutia sana.
Eh.
Mm.
Hebu toa mistari.
Hata tayari nasikia nimekupenda.
Hebu toa mistari.
Anasema rusha mistari The Trend. Rusha mistari jamani, rusha mistari, mistari.
Ai, mistari tena jamii. Okay. Kwa kweli umenipendeza
Eh.
na twende inbox. Ukitaka mistari nitakurusha mistari kwa inbox. Kama utakubali.
Yeah.
Sawa.
Sawa, lakini mi nataka ukuwe mtu mwenye anafear God,
Yes.
mwenye ako trustful na mwenye ako hardworking.
Kweli zote ninazo hizo.
Okay.
So
Kwa hivyo, Aisha, acha nikuulize, umependezwa na The Trend?
Ndio.
Ah, hapo sasa. The Trend, umependezwa na Aisha?
Aisha amenipendeza kweli. Msichana mrembo, msichana mzuri.
Yeah. Haya, naomba muingie kwa inbox.
Gidi, Gidi. Ah, mi nashukuru nimeingia Radio Jambo, huwa nakusikia tu leo.
Sema hii ni unganisho, hii ni unganisho jamani, hii ni unganisho, inaitwa unganisho.
Nashukuru. Oh, unganisho. Oh, sawa, asante.
Haya.
Ah.
Haya, The Trend na Aisha mwanze kuongea, tayari mmepatana hapo. Kwa hivyo tafadhali ingieni kwa inbox na mara moja mwanze kuongea. Niko karibu kumaliza show, kwa hivyo ikiwa wewe ni mwanadada na ungependa kuunganishwa, tafadhali ingia hapa nimalizie malizie. Haya, naona macomments zenyu wengine zingine zinachekesha sana. Unajua nasoma comments na nikiendelea hapa. Haya, kuna wanaume wengine wamejaza hapa tena, wacha niwaweke hapa waniambie wanataka nini. Nawaona, unaona wote, ona hawa ndio wamejaza line hapa. Nataka waniambie wanataka nini. Haya, naanza na George Kimani. We George Kimani, vipi?
Poa sana.
Unatakaje? Hebu niambie unatakaje.
Ah, mi na cheki cheki tu kwenye kunakaa.
Na ukichekicheki tu unajua kuingia hapa kwa studio unajaza line, wengine wapate kuingia. Eh? Kwa hiyo
Ndio pia mi nataka mmoja huko.
kama unataka mmoja unangojea mpaka tulete mmoja, alafu ndio unamtata. Na huyu anaitwa Uongo Faithful Max.
Sawa.
We vipi, ume mute sauti? We. Haya, naona Odo Platinums. Odo Platinums vipi?
Niambie bwana Gidi.
Niko poa sana. Unajua umejaza line jamani, wanadada hawezi kuingia. Niambie unatakaje?
Gidi, unajua nimekuwa nikifuatilia hii show yako Unganisha Show. Sasa leo nimesema nijaribu kuingia through hii link yako.
Kwa hivyo ulikuwa unajaribu tu hiyo link uone kama inaingia.
Nione sasa, nione venye uwanga inapolea, venye watu wanaunganishwa. Unajua ni poa by the way ulearn first time, unaona? Nione venye kunaendanga huku.
Haya, karibu basi, lakini baada hapo
Sasa by the way, mi pia nikiunganishwa na mmoja, nitafurahi, nitafurahi, nitafurahi.
Haya. Haya, na Silingi Kim Brave. Silingi vipi?
Nitafurahi sana.
Salama sana Gidi.
Wewe pia umeingia kwa line, unatakaje? Niambie unatakaje?
Isolation inamaliza sisi.
Uko isolated pande gani? Uko isolated pande gani?
Niko Kiambu.
Oh, Kiambu. Umeshinda kwa nyumba kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndio hiyo, na curfew ikifika Gidi, kiboko inatembea.
Curfew inaanza saa 1 nakwambia, inabidi unakaa nyumbani. Najua mnateseka sana na ndio maana mkiona show kama hii mnajaza kama kitu kingine. Mimi najaribu tu kuwafanya msiboeke pale nyumbani kwa sababu najua mmeboeka sana. Kukaa nyumbani siku mbili mfululizo si mchezo, na hakuna kitu nafanya, ni watch tu TV.
Ndio hiyo bwana Gidi.
Ikifika saa 1 GSU na rungu pia kwa barabara. Aki poleni wa Kenya. Na najua mnapitia mambo. Poleni sana, poleni sana. Haya, niko na mwanadada mmoja hapa namuona ameingia. Anaitwa Ann Violet, sorry. Violet, uko hapo kweli? Huyu Violet nadhani nilikuwa nimeongea naye. Violet. Haya, wacha nitoe Violet hapo. Ngoja kidogo. Violet, wewe nimekutoa kwa sababu umetuwekea ceiling. Kuna huyu anaitwa Ann. Ann Knight. Ann, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Umetufichia video.
Oi.
Umetufichia video. Hutaki kuonekana?
Sijaficha.
Lakini sikuoni, umeweka giza, naona tu A, letter A. Hebu finya hapo kwa kamera. Tukuone, hatukuoni. Violet, hatukuoni hata kidogo. Hatukuoni hata kidogo.
Kwa video.
Kwa hivyo itabidi nikuone. Hatukuoni, click hapo kwa kamera ili tukuone. Wanaume nao wamejaa hapa na wataki kuondoka. Haya, naona huyu anaitwa Jenny. Jenny. Wewe, na huyu Jenny anafanya nini jamani? Hey, Jenny. Huyu acha nimuondoe. Haya, naona Nancy. Nancy, habari gani?
Kiwinja?
Nancy, habari gani?
Salama sana. Poa sana.
Ehe, niko na wanaume. Niko na wanaume hapa, kuna Kimani, kuna Brave na kuna Odo Platinums.
Ah,
Nani anakufurahisha hapa?
ah.
Unaona? Odo hata tayari amejiondoa. Odo, Odo. Umeingia Nancy. Haya, inaonekana kwamba wengi ambao wanaingia sasa hivi. We Kimani,
Namna.
Yes.
kwani nyinyi wote mnaitwa oh, nyinyi wote ni Kim. Huyu ni Kim pia huyu ni Kim. Sasa mungependa kusema nini?
Hapa ni compare.
Mungependa kusema nini kuhusu show? Kwa sababu inaonekana leo kupata watu ambao wangependa kuunganisha na kuwa ni shida sana, kwa sababu kwanza wengi wamejaza line, alafu inaonekana wengine wanajaribu tu kuona kama wanaingia.
Mm.
Ona kama huyu anajaribu tu kuona kama inaingia, inakuwa ni shida. We Nancy, kwani haukuwa naamini unaweza ingia kwa show ya unganisho?
Yes, ndio nimeamini.
Ndio umeamini. Kwa hivyo ulikuwa unajaribu tu wewe pia eh?
Ah, sikuwa najaribu, niko serious.
Uko serious?
Ah,
Kimani, ungependa kurushia huyu mistari?
Niko tayari.
Haya, tuende kazi basi.
Je, Nancy ni aje?
poa poa.
Umetoka side gani hivyo?
Niko Nairobi.
Sawa, si utanipata inbox tuongee kiasi hivyo.
Sawa sawa.
Yaani chap chap mshaamua mnaingia inbox.
Huyu ana mstari, hajarusha mstari huyu.
Yep.
Haya, ingieni inbox basi tusikie. Ann Knight, ulikuwa umepotea na lakini naona umerejea tena.
Yes, niko hapa.
Sasa habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Kwani ulikuwa umeficha video ama huko umeona vile unabonyeza mahali pa video?
Sikuwa nimeona.
Ah, Niko na Geoffrey hapa angependa kuongea na wewe. Geoffrey. Huyu ametoroka, ameogopa. Niko na Patrick hapa. Patrick, vipi?
Ah, poa sana Gidi.
Niko na Knight, Ann Knight hapa. Ungependa kuongea naye?
Yeah.
Haya, ongea naye. Ann, ongea na Patrick. Twende kazi.
Hello, Ann, sasa. Ann, unatoka wapi?
Ann, link yako inapotea Ann.
Niko Nairobi.
Uh-huh.
No, Nairobi sehemu gani?
Kutoka wapi azini ushago, mahali nakaa ama nini? Mi nasikia.
Nairobi. Oh, mi nakaa Nairobi hapa hill.
Sorry?
Mi niko hapa hill.
Kahawa, niko Kahawa ndani.
Oh, nyinyi watu wa Thika Road.
Okay.
Aha. Nice to know you.
Sorry?
Nice to know you. Unatafuta mtu?
Sikupati. Nice to know you too.
Unatafuta mtu kama mimi?
Ati?
Gidi ni kama tusikizani vizuri na yeye.
Nafikiri kwamba ni link ndio slow eh?
Unakatika katika.
Kwa hivyo unangoja tu kidogo tu, alafu ni link, ni tofauti ya link eh, mambo ya internet. Lakini anakupata.
Okay.
We Ann.
Okay.
Ann,
Yes.
So Ann, aha.
Namsikia kidogo.
ah, okay.
Niko nauliza Ann, kama unatafuta mtu kama mimi, unajua hii quarantine imetuweka in a very serious situation. Sasa tumekuwa kwa nyumba tumeshindwa kusurvive. Gidi.
We Miruka, unajua unanichekesha sana. Kwani
Imagine guys in the offices, they are not surviving. Yeah?
kwa hivyo we unatafuta mtu ako quarantine ama unatafuta
Who are not surviving.
Yeah? Sinasema watu kama sisi imetupatia a very hard time to survive in this Nairobi. Yeah? So Ann, unatafuta mtu kama mimi?
I'm also feeling so lonely.
Eh, unajua Gidi, hii ni ile time yenye tuna avoid suicide
eh,
Yes.
eh?
eh,
So tunataka saa nikiconnectiwa na Ann
Yeah.
eh.
naweza reduce her pain and her loneliness.
Yeah.
Kwa hivyo acha nikuulize Ann, umefurahishwa na Patrick Miruka?
Yes.
Bas. Hey, hey.
Ati nimefanya?
Miruka, wewe umefurahishwa na Ann?
Sorry?
Yeah. Mimi niko ready kutoka quarantine, isolation.
Ehe.
Hakai mbaya, hakai.
Akai mbaya na anakaa mzuri eh? Haya, basi Patrick,
Saa tutaji quarantine. Tutaji quarantine.
muingie inbox muji quarantine. Kwa hivyo Ann, weka kwa comment pale, alafu Patrick Miruka ingia kwa comment na mara moja muone vile mna quarantine.
Yes.
Sawa?
Yeah, good. Let me try this. Huh?
Sawa.
Kisha hiyo. Hiyo imeingiana. Hiyo imeingiana. Hiyo imeingiana, imeingiana direct, direct. Direct. Hiyo imeingiana direct. Violet, umeona hao vile wameingiana?
Yes,
Umeona vile wameingiana?
wameenda direct kabisa.
Imeenda
Nywe, wameenda nywe.
Sasa akina Karo hawajafika bado. Akina Karo hawajaingia bado kwani wameenda wapi?
Bado bado.
Kwa sababu nimetuma link hapo mara kama mbili tatu hivi. Hata sasa hivi acha niongeze ingine.
Ni kama hebu jaribu kuongeza tuone.
Nataka haya ndio hiyo nimeongeza link ingine. Ukiona hiyo link imeandikwa StreamYard eh? Haya, wale ambao wangependa kuunganishwa utaona link imeandikwa StreamYard. Naona kuna wanaume wameingia hapa, acha niwaulize wanataka nini. Wanaume wameingia hapa. Ona huyu Wycliffe. Ona Wycliffe amerudi tena. We Wycliffe, umerudi tena.
We, sijapata mzigo.
Unajua nitakuweka kwa quarantine na hutaweza kurudi tena hapa for 2 weeks ama 1 week. Nikuweke kwa quarantine. Oh, Ann nimemaliza wewe.
Hapana, hapana Gidi.
Ah? Nisikuweke quarantine.
Hapana hatimaye bana. Gidi, Gidi yani this week umenikalia.
No, wewe,
Ai,
Si kwa sababu umejaza hapa na kuna wengine wangependa kuingia. Haya, we mla chake ume mute microphone, toa microphone, unmute microphone. Ulikuwa ume mute microphone. Ume mute microphone, toa. Unmute. Hatukusikii, ume mute microphone. Haya, sasa nitakupata.
Yes, Gidi.
We mla chake vipi? Ha?
Poa poa bwana. Mi nataka mtu hapo. Nataka mtu.
Unataka mtu na mnataka mtu na mmejaza line, hata kupata mtu inakuwa ni shida jamani. Watu wanajaribu mademo wanajaribu kupiga, wanapata line imejaa.
Eh.
Lakini niko na mwanadada mmoja hapa naona ameingia. Anaitwa Caroline. We Caroline.
Okay.
Caroline unanipata? Haya.
Karo.
Caroline yake bado ina load. Naona Mary. Mary yuko hapa. Mary sasa. Hey,
Hi Mary.
Mary unatupata?
Hello.
We mla chake su punguza volume hapo nyuma mla chake.
Mary.
Mla chake punguza volume hapo nyuma. Ni volume TV.
Eh,
Punguza volume. Haya.
nimepunguza.
Haya, ongea na Mary. Mary yuko hapa.
Eh, Mary mambo? Mary aongei bana. Mary.
Mary unatupata?
Mary. Eh, Mary mambo? Aongei bwana. Gidi bwana, huyu mtu aongei.
Mary unatupata? Mary inaonekana tupati vizuri. Inaonekana tupati vizuri. Ama natupata? We Mary unatupata? Hatupati. Naona Claire. Hey, Claire amezubaa hapa. Hata juu ameshawekwa hewani. Claire, poa sana Claire, habari gani?
Sasa poa.
Kuna mwanaume amenisumbua hapa, anaitwa Wycliffe. Yuko hapa. We Wycliffe,
Yes.
umenisumbua sana. Hebu ongea na Claire tafadhali.
Claire, sasa
Poa, uko na mwanya?
kama yote haoni.
Sasa tukizaa mtoto atakuwa na gate.
We Gidi. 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 Gidi.
Oh,
We Mary, Mary. Hata Gidi ako na mwanya.
au
Unaonaje?
hapana.
Claire,
Ya,
Claire.
hii haiwezi.
Haiwezi. Gidi, tafuta mwenye ana mwanya.
Hapana. Wewe ongea, umetusumbua.
Hapana.
Umetusumbua sana. Umetusumbua sana.
Mwanya.
Hapana. Yeye mwenyewe ndo amesema hataki chali mwenye ako na mwanya.
Ah ah. Wycliffe, umetusumbua sana,
Lakini by then ako smart.
Hmm?
unatafuta mwanadada. Tumekupatia Claire. Jitetee. Umetusumbua sana. Lakini Claire umenichekesha.
Claire, Claire. Mimi hata mimi my mama ana mwanya, my dad ana mwanya. Si ati tutazaa mtoto mwenye ako na gabu.
Mi niko na mwanya, wewe uko na mwanya.
And then
Hiyo ni gate direct.
ah,
Gate.
Claire, hiyo ni uongo. Anyway, Claire, uko wapi?
Ya, niko Kangemi.
Uko wapi? Kangemi.
Kangemi. Ya.
Mimi niko Pipeline.
Oh.
But home ni Kach.
Oh. Hata mi home ni
Ah. So niko serious. Nimesumbua huyu jamaa beshte yangu mjomba wangu Gidi. Kamwambia leo sitoki online mpaka nipate mtoto.
uko na miaka ngapi?
Mimi
Mm.
born 92.
Wewe
Si unaona nazeeka.
ni mtoto, mi ni mtu mkubwa. I have my son here. Ndio mtoto wangu hapa. Salimia, salimia. Ndio kijana wangu hapa.
Sasa kijana wa Claire, Lakini mimi naona maisha itasonga tu mbele. Hii saimati round hii.
Ah, wewe ni mtoto.
Ah, Gidi, Gidi utoto inatokea wapi hapa? Simwambia niko na ID.
Ah, wewe jitetee jamani. Unajitetea na mimi? Si wewe ndio ulikuwa umesema unataka mtu na amejitokeza. Sasa muongea na wewe. Eh?
Claire, let's be serious.
Mimi ni mama mkubwa.
Eh?
Mimi ni mama mkubwa.
Ah.
Okay, Wycliffe, watu wanasema kwa comment.
Hey, Gidi, hebu kuna substitute.
Watu wanasema ngoja kidogo Wycliffe.
Kuna substitute.
Watu wanasema kwa comment angalau kierere yako imeisha leo.
Eh.
Watu wanasema kwa comment, angalia kwa comment, wanasema hii
Good night. Tuonane kesho.
kierere yako ya kusumbua na hapa imeisha leo. Huyo atarudi tena kutusumbua hapa. We Collins, Collins vipi?
Yes, Gidi. Poa sana.
Habari gani?
Salama sana.
Umeshindaje siku ya leo? Umeshindaje siku ya leo bwana Collins? Unanipata kweli?
Niko salama.
Uko salama eh?
Yeah.
Niko na Claudia hapa. Claudia, habari gani? Claudia, habari ya nyumbani? Umetulia nyumbani? Una quarantine? Ha? Okay, huyu Claudio inaonekana hataki kuzungumza. Naona time imeenda sana. Leo najua tumepiga 2 hours. 2 hours ya show ya unganisho, na ni kwa sababu najua wengi wako nyumbani, mnaboeka pale nyumbani, hakuna cha kufanya. Ndio maana nimeamua nilete hii show ili watu waweze kuburudika pale on Saturday evening. Wengi wako na stress kwa sababu haujaweza kuondoka nyumbani, labda kuondoka tu karudi, alafu kufika jioni pia saa 1 unafaa kuwa umeingia nyumbani kwa sababu ya curfew. Kwa hivyo wengi wanapitia stress nyingi pale nyumbani, na nikaamua leo tuburudike kwa masaa mawili. Naona kuna wanadada mwingine anaingia hapa. Nilikuwa nataka kumalizia show lakini at least wacha tusongesha songesha kidogo kwa sababu hakuna cha kufanya anyway. Usha watch TV, usha watch series, ushafanya kila kitu. Kuna jamaa alikuwa ananiambia ameona YouTube yote, hata kuna ameona series zote, ameingia, amefanya kila kitu, amekula chakula yote kwa fridge, hata kuna cha kufanya tena nyumbani. Kwa hivyo ukileta nikaweka kwenye show kama hii ina wabamba. Hii ni Nancy. Nancy, habari gani? Nancy anakula hapo na link yake inakwama. Haya, wanaume wengi wameingia hapa kwa line, wacha niwaweke wote, waniambie wanatakaje ili tuongee. Wote naweka hapa, niambie wanatakaje. Haya, hey, Boniface Ochieng,
Ah, yes, Gidi. Sema Gidi.
poa sana. Uko pande gani?
Niko USA.
Oh, uko Marekani. State gani? Which state?
Yeah, Massachusetts.
Oh, hey, hiyo state kuitamka ni ngumu.
Usiume ulimi bwana.
Alafu kuna Lunanga. Lunanga vipi?
Vizuri Gidi,
Uko pande gani?
Kinshasa.
Ah, uko Kinshasa. Wewe ni DRC.
Yes.
Lakini waongee Kiswahili eh?
Ndio, but nimesoma hapo.
Ah, umesoma Kenya.
Nimesoma Kenya, MKU na Catholic University.
Ah,
Sasa natambua hiyo mambo yako vizuri sana.
Unatambua mambo ya Kenya eh?
Ndio.
Alafu bwana Habat wewe uko pande gani?
Italy.
Italy. Haya. Huko kwa corona, mahali corona imeshika hata kushinda nchi nyingine.
Kabisa, niko Lombardia mtu wangu.
Huko hebu tuambie hali iko vipi na hii corona Italy? Kwa sababu zile picha ambazo tumekuwa tukiona zinashtua sana.
We mazee, hatutoki
Hamtoki nje.
kabisa.
Mmekaa ndani kwa muda gani?
Sahii ni kitu 2 weeks hatutoki kabisa.
2 weeks hakuna kutoka.
Eh.
Poleni sana, poleni sana. Hata hapa Kenya pia curfew imeanza saa 1.
Kila mtu lazima
Nasikia kichapo, nasikia rungu inatembea kutembea.
tunapigwa na rungu na GSU wewe. Hey.
Mm.
Poleni, poleni.
Hey,
Mm.
sasa naona mmeingia hapa. Unajua hii show inaitwa Unganisho.
Oh God.
Hii show tunaweka wanadada alafu wanaume wanaingia wanaongea.
Mm. Mm.
Sasa nimeona mmeingia nikashangaa. Mbona mmeingia mapema hivi na hatujapata mwanadada tena jamani?
Mhm.
Sasa nilikuwa nashindwa mlikuwa mnatakaje? Hebu niambieni.
Gidi.
Yeah.
Ah, mi ni umenichekesha tu, unajua show yako imenibamba tu vile watu wanaumia hapo. Yani this lady who had a gap and the man had a gap. Yani kenye wamesema nimecheka hadi nimekufa. Wakizani gate
Amesema una gap, mimi na gap.
gate.
Mm.
Hata mimi wameniumiza, wamenimaliza.
Oh God, just ni I just follow you. Sina much ya kusema, sio kuunganishwa, ni kukufuata tu.
Ni salamu tu.
Yeah. Otherwise.
Nashukuru sana.
Gidi,
Nashukuru. Sema Anania Lunanga.
Gidi,
Niambie Lunanga.
mimi niunganishe bwana, niunganishe, lakini hapana na wale wademu wabaya, wale wazuri kabisa.
Unataka mzuri? Haya, tulia hapo basi.
Mm.
Herbert, wewe nao ulikuwa unatakaje kutoka Italy?
Ah, ni salamu tu kuambia wenzangu huko. Mazee watu wakae home eh. Ni kubaya.
Watu wakae nyumbani ni kubaya eh? Hii mambo ya corona imekuwa mbaya.
Kubaya. Watu wasi kenye mnaambiwa mfanye. Cause msipofanya mtafika huko penye tumefika. Na unajua system zetu huko home, si mnajua tu. So watu watulie, kama ni hiyo curfew ama kama ni lockdown mazee, tulieni.
Watu watulie nyumbani, na waheshimu zile sheria za serikali eh?
Yeah.
Haya, asante. Wacha niunganishe Lunanga anatoka DRC. Napata hapa mzaliwa Kimende. Mzaliwa Kimende vipi? Mzaliwa Kimende, hebu weka mouthpiece karibu na mdomo ili tukupate vizuri, kwa sababu sikupati hata kidogo.
Mm.
Unanipata mzaliwa Kimende? Sisikii sauti. Hello, unanipata kweli? Ayayayaya. Mzaliwa Kimende sikupati hata kidogo. Tusikii sauti.
Na ni mrembo.
Na ni mrembo, mrembo na
Mm.
hebu weka nini? Weka hiyo cable kwa, unatumia laptop ama unatumia simu? Ingiza hiyo cable vizuri. Sasa mzaliwa Kimende itabidi uangalie nini yako kwa. Niko na Selina, Selina vipi? Selina, Selina vipi? Selina,
Mm.
Selina, Selina.
Ah, mi sitaki kupatanishwa Gidi. Mimi naambia hao wanaume watupe mistari, waache mchezo,
Na wewe kwa nini hutaki kuunganishwa?
Gizi
waache mchezo hawa.
hataki unganisho, umutoe huyo, hataki unganisho.
Mimi sitaki, sitaki, hawajui mistari hawa,
Mm.
Wanaume wajui mistari, umesikia?
Ah, sasa mimi najua,
sitaki.
but hautaki. Gidi, tupewe mrembo wa mbele huyo.
Hapana, nyinyi hamjui, hamna mistari, hamna mistari nyinyi.
Gidi, tupewe huyo mrembo wa mbele huyo.
Huyu hapa, huyu anajaribu kutafuta sauti lakini hapati. Mgani huyo?
Huyo huyo.
Hakuna hata mmoja. Huyu hapa yuko hapa.
Huyo amepata sauti.
Ndio anajaribu hapa. Mzaliwa wa Kimende, umepata sauti? Kuna mtu anauliza link, nimeongeza link hapo tena. Angalia link, utaona hapo kwa comment link imeandikwa StreamYard, imeandikwa StreamYard. Click your link, alafu utaweka jina lako na mara moja utaingia hapa. Mzaliwa Kimende arekebishe mitambo yake ndio ingie. Naona hapa niko na Daisy. Daisy, Daisy, habari gani? Daisy, Daisy sasa. Daisy, unatupata kweli? Unanipata? Link yako iko sawa kweli ama ina shida?
Link yako iko na shida? Unanipata? Hey, hiyo link ya Daisy ina shida, kwa hivyo itabidi nimuondoe pale. Sasa Lunanga,
Yes,
Lunanga unanipata? Mimi huwa nasikia ati wanaume kutoka DRC wana mapenzi sana.
nakupata kabisa.
Ni kweli ama si kweli? Huwa nasikia wanaume kutoka DRC wanajua kutunza mwanamke, wanajua kutunza mwanamke, lakini nyinyi na wale kutoka Nigeria, ni kweli ama ni kweli?
Sasa mbo
Huwa nasikia hapa town, eh?
sijui hata, but it depends na binti, the one who is with the guy, but I don't know, but I know that wanajua tu kuchapa mistari sometime, wanamchocha hiyo. So unaona wademu wanapenda mtu wa kuwachocha, unamchocha kidogo, unamshow uko vizuri, unavaa vizuri. Sasa hiyo ndio Wakenya wengi hawakuwake na hiyo, unamshow tu unavaa vizuri, hiyo mambo yako ni vizuri, hiyo unamwambia vaa hivyo ndio napendaka, baby baby, hiyo kumchocha tu hiyo.
Hayo ndio alafu tena nasikia huwa mnaimbia zile ngoma za Kikongo. Labda nikupatie nafasi uimbie tu mwanamke mmoja ambaye unamjua.
Hapana,
Sauti tu jamani.
hapana, saizi saizi unajua kama na sisi tuko kwa nyumba, tumefungiwa kwa nyumba huku.
Lunanga. Oh, hata huko mmefungiwa kama hapa Kenya.
Yes.
Oh, hii kufunga wamefunga karibu kila mahali. Naona mwanadada mmoja amerudi tena, anaitwa Mary. Mary alikuwa amepiga, hatukuwa tunampata wakati alikuwa amepiga mara ya kwanza. Na sasa hivi naona amerudi lakini simuoni tena. Mary sikuoni tena, umepotea tena. Umepotea sana. Mary amepotea. Kuna jamaa nimeshamuondoa hapa.
Sasa ni mimi sina chance ya kuchukua mmoja ama aje?
Wewe inaonekana una bahati jamani, kwa sababu wengi ambao nawaona hapa ni wale ambao labda wanataka tu kujionesha ama wanataka kuchungulia tu. Wako wengi, wacha niwaweke hawa ambao naona wanachungulia hapa. Ann. Unaona ametoroka. Kuna pia huyu Sharon. Sharon.
Hello,
Sharon sasa.
poa sana.
Na mbona sioni sura yako? Umeficha sura kwa nini?
Uye, sijaficha sura yangu.
Na kwa nini sioni sura yako? Uko wapi?
Niko Saudi Arabia.
Ya, nataka kuona sura yako kwa picha hapa. Umeficha sura, tukuoni hata kidogo.
Sijui nimeguza wapi Gidi yake.
Ati?
Sijui hata nimeguza wapi, sijaificha mimi.
Hatuwezi kuunganisha kama tuoni sura yako jamani. Lazima tuone sura yako. Lazima tuone.
Huo nimejaribu imekataa.
Tunaona video hapo, wewe wacha. Tunaona video lakini hatuoni sura yako. Wewe unajificha. Sasa ona huyu pia anajiita dawa ya corona na ameficha sura. We, dawa ya corona?
Yes.
Umeficha sura yako, hatukuoni.
Nimeingia bwana, unioni?
Haya tu hatuoni sura yako. Unajiita tu dawa ya corona lakini hatuoni sura. Tena umetoa microphone. Hey, Baraka.
Nimerudisha.
Hatuoni sura yako wewe, dawa ya corona.
Mambo Gidi.
Ni kuna giza aje?
Mambo Gidi.
Kwani hakuna taa hapo? Washa taa.
Nimewasha.
Hatukuoni hata kidogo ndugu yangu bana. Wewe inaonekana unataka kujificha. Hapa kuna kujificha. Hapa hakuna kujificha leo. We, Baraka, Baraka habari gani?
Mambo poa poa sana Gidi.
Ulikuwa umeingia hapa ukatoka, si ndio? Umerudi tena?
Niliingia ukaniambia nitoke nisubiri, nimesubiri sana bwana.
Ni vile tumetafuta wanadada hapa na hatuwapati. Kuna huyu sijui kama huyu ni huyu Mkongoli. Nilikuwa nishamtoa. Haya, naona Agnes yuko hapa. Agnes, habari gani? Agnes, habari gani? Unajua namaliza show saa 4 bado dakika 8 peke yake. Agnes, umemute sauti. Hebu unmute sauti ili tukupate.
Umemute sauti. Toa, click hapo kwa microphone ili tukupate tafadhali, eh? Kwa sababu sikuoni. Haya, naona time imeenda sana. Leo nimekaa sana hapa jamani, na najua ni kwa sababu wengi wako pale nyumbani wameboeka boeka, nikaamua acha leo nikae masaa mawili online nikiongea na mashabiki pale. Kwa hivyo sasa hivi in the next 8 minutes nataka tu kusikia sauti yako, niambie umeshindaje na hii mambo ya lockdown ama curfew inakupelekaje. Tukimalizia malizia ni maoni tu, unaongea namaliza napatia mwingine, unaongea unamaliza napatia mwingine, ili nimalize malize show, kwa sababu nasema show inaisha saa 4 pale. Hey, naanza na wewe Sumbua, umerudi tena.
Haya, fanya hivi.
Umeambiwa utazaa mtoto.
Mimi
Utazaa mtoto.
Gidi, unakula time yangu.
Okay, unataka kusema nini?
Sasa haya, mimi na salimu wa Kenya wote
Ehe.
wasitembee nje, waanze kupigwa marungu, wanaanza kulia ati mama sijui nini kosa nini.
Ehe.
Kitu ya pili, makarao waache kupiga watu wakiwasanya kwa magroups,
Ehe.
wataongeza corona.
Okay.
Kitu ya tatu,
Ehe.
Preza angalie mafuta ya gari venye watu wamesema to divide katikati. Mafuta ijaribu kushuka kidogo na fare ikuwe at least. Good night all.
Good night. Asante sana. Baba yao, habari gani baba yao?
Salama sana Gidi.
Ungependa kusema nini? Tunamaliza maliza show. Niambie.
Mi nataka kuambia Wakenya, mi niko USA lakini nataka nafuatilia show yako.
Ehe.
Nataka kuambia Wakenya wakae safe. Najua hata mahali niko state, niko Michigan State, hapa cases zinaendelea kupanda juu.
Mm.
Tunafanya kazi kutoka nyumbani, wajilinde sana kwa sababu hii ugonjwa ni mbaya sana.
Mm.
Ya wakae nyumbani, wafuate ile sheria na ile serikali, askari venye nimeangalia news venye wanatandika watu na kuwaweka pamoja, hiyo is not fair. Yani wakae na ile utu, waangalie mtu anatoka wapi, sababu na hao waajiri watoe watu mapema, sababu kazi ya mtu huwezi toka mapema, unalipwa.
Mm. Kweli. Mhm.
Ya at least waweke ile mikakati, mtu atoke mapema ndiye asipata, yani before the curfew mtu apate amefika nyumbani.
Haya.
Ya asante sana, ukae na usiku mwema.
Asante sana baba yao, asante sana, uwe na siku njema.
Sana, uwe na siku njema.
Mm. Huyu ameweka sauti juu. Moses, vipi?
Yes, Bwana Gidi.
Ungependa kusema nini? Tunamaliza maliza show. Ungependa kusema nini? Mm.
Okay, Bwana Gidi, mimi nataka kuchangia hivi kwa hii maneno ya lockout.
Ehe.
Hii curfew mimi sijafurahia sana kwa maanake
Mm.
curfew, corona inasambazwa mchana sio usiku.
Mhm.
So mimi naona hii curfew haisaidii kitu yoyote.
Mm.
Mimi niko Qatar lakini kuna ma videos naona zina trend.
Mm. Mhm.
Maaskari hawafanyi poa kabisa.
Mhm. Okay.
Wananyanyasa Wakenya. Hiyo ni kuumiza, hiyo si kuleta Wakenya pamoja. Naunga huyu jamaa mwenzangu.
Okay. Haya, asante sana. Naona George ungependa kusema nini? Tunamaliza show. Ungependa kusema nini?
Curfew inasaidia watu wakifuata.
Uh-huh.
Eh.
Okay, hayo ndio maoni yako. Haya, asante sana. Kimutai Kigen, ungependa kusema nini? Tunamaliza show. Ungependa kusema nini?
Gidi, Gidi, mi nasema hivi eh?
Mhm. Uh-huh.
Literally,
Mm.
curfew means force. Yes, Gidi, nakwambia ukweli. When you literally means force.
Curfew means force. Uh-huh.
If you refuse to adhere to them,
Mm.
then what do you get?
Mhm. Mhm.
The law comes for you. So Gidi, kila mtu afuate sheria na hawe nyumbani.
Njaui. Mhm.
Please stay at home.
Mm.
Corona is real.
Watu wakae nyumbani. Corona is
Corona is real.
okay.
Asante Gidi, kuwa na usiku mwema.
Asante sana, uwe na usiku mwema pia. Naona Alberto pia angependa kuongea. Alberto, umerudi tena, lakini link yako haipatikani vizuri. Naona Nicholas vipi? Haya, Nicholas, hiyo link yako haipatikani vizuri, itabidi. Kebenei vipi?
Kibene, wewe pia uzungumze. Nataka kumaliza show, kwa hivyo nawapatia nafasi ya mwisho muongee ongee. Amy Dimples, vipi? Unajua kuna wengine wanashangaa wameingia kwa hii show, inawashtua sana, wanasema ah, nimeingia. Najma Hassan, vipi?
Poa sana.
Ehe, ni nini ungependa kusema tunamaliza show?
Mi naombea Wakenya wenzangu, mi hapa nilipo niko Bahrain.
Mhm.
Nawaambia Wakenya wenzangu wasikilize maoni yenye yanatolewa na serikali, kwa sababu Bahrain kuna watu wanne waliokufa, kuna watu 240 wako hospitali, kuna watu 160 hao nao wako hoi, wako nje.
Mhm. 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 Mhm.
Qatar ni the same, Dubai ni the same, Italy ni the same na Kuwait, Jordan.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kama mnaona venye Kenya watu wanafanya, wasiseme ni ujinga. Hiyo si ujinga, huo ni ukweli na inastahimili, yani wafate sheria za serikali zenye zinaelezewa, na wakifata sheria hawataona madhara yenye wanapata, kwa sababu sisi tuko na 4 weeks tuko ndani ya nyumba, hakuna kutoka wala nini, na wenye wanaenda majobs hakuna kazi saa hii, kampuni zimefungwa.
Mhm. Mhm. Watu wafuate sheria. Mm. Mm. Mhm.
We kama unafanya kazi ya nyumba utaendelea kufanya kazi ya nyumba, lakini kama ni wa nje ni ubaki kwa nyumba, hakuna kazi.
Mm.
So that's why nawaombea kila la kheri na msikilize mawaidha yenye yanatolewa kwa nani, kwa maserikali.
Mm. Mhm. Mhm.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatuepusha na kila mitihani yenye inakuja mbele zetu. Hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, ndio maana tunaonyeshwa sisi.
Mm.
Kwa hiyo natuombeni kila la kheri, mwe wazima inshallah.
Mhm.
Masalama.
Okay. Haya, asante sana Najma, asante sana Najma. Violet, tunamalizia malizia show, ungependa kusema nini tukimaliza?
Ah, mi ningependa tu kuishi Wakenya wote wawe na usiku mwema na wazingatie masharti ya serikali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu wakae manyumbani,
Tufuate. Mhm.
watii
Watii sheria.
serikali venye ya watii sheria,
Mhm.
na yote yatapita tu, tuta overcome, tutamalizana na hii janga, tutakuwa sawa.
Takuwa sawa. Okay. Haya, nashukuru sana wote ambao mmetune in kwa UnganiSHOW siku ya leo kuanzia saa 2 mpaka sasa hivi saa 4. Niliamua kuextend ili tuweze kuburudika. Nashukuru sana, asanteni sana. Kumbuka huwa tuna show tofauti tofauti. Kuna show ya mazungumzo ambao huwa mwendo wa saa 12 hadi mwendo wa saa 1. Ile ni show ambayo tunaleta serious panelist ili waweze kuongelea masuala fulani fulani ama mbalimbali ambayo yanaendelea nchini na duniani. Alafu saa 2 kama kawaida ni show ya burudani. Hapa tunaburudika tu, tunapeana nafasi wanaume waongee na wasichana na mambo kama hayo. Na nafurahi sana kwamba wengi wana tune in ili kuweza kuzungumza hapa. Kwa hivyo nashukuru sana wote. Tafadhali tuendelee kufuatilia vile tunaulizwa pale ili tuweze kupambana na hili janga la corona. Wengi tumeambiwa kwamba tukae nyumbani. Hata mimi niko nyumbani hapa, hii studio iko nyumbani, hapa ndo nafanyia kazi. Kwa hivyo ni kama working from home. Lakini Monday kama kawaida nitakuwa kwenye studio zetu, kwa sababu unajua sisi ni baadhi ya wale ambao wameorodheshwa kama essential services. Lazima tuwafahamishe vile mambo yanaendelea, na ndio maana mimi lazima niende kazini. Lakini nikija nyumbani napatana na nyinyi kwenye Facebook Live ili tuweze kuburudika na pia tuweze kuzungumzia mambo hapa na pale. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kuwa mashabiki wangu mahali popote mlipo kote duniani. Nawatakia kila la heri. Ikiwa uko hapa nchini Kenya, have a good night. Ikiwa uko maeneo mengine, ikiwa ni mchana, have a good day. Ikiwa labda ni jioni, have a good evening. Kutoka kwangu, bye bye. Kweli ya kuonana, tukutane kesho jioni jioni. Hakikisha kwamba umefuatilia. Ikiwa wenzako hawajaweza kufuatilia hizi show, waambie waingie kwa page yangu ya Gidi Gidi, wa like hapo. Wakisha like, wangoje ngoje notification watapata wakati tunaingia live. Asanteni sana na msiboeke sana nyumbani jamani, eh? Mkiboeka mnaingia kwa inbox mnaniambia Gidi kuja live bwana, tumeboeka nyumbani. Mimi nitaingia live ili tuweze kufurahia pamoja jamani, eh? As much as ndio najua kwamba ili janga limebadilisha maisha yetu, lakini isitumalize kimoyo ama kiroho yani. Tuendelee kuwa jovial, tuendelee kufurahia, tuendelee kucheka, tuendelee kuongeleshana, tuendelee kufanya kazi yetu pale manyumbani. Msiboeke sana tafadhali. Na vile nimewambia, ukiboeka unaniambia tu Gidi, ingia live tuongee angalau ili tusukume masaa. Nakwambia kukaa nyumbani masaa ya songi. Masaa ya songi jamani, eh? Asanteni sana na kwaheri ya kuonana. Bye bye.
Good night.